Tumekuja Ukambani na tumekuja nyumbani kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka ni mmoja wa viongozi wa kitaifa katika taifa letu la Kenya. Na tukikuja hapa tuone vile nyinyi watu wa Ukambani muko tayari kufanya kazi na yeye, inatupatia nguvu na inatufanya tujisikie nyinyi mnaelewa mnatoka wapi na mnaenda wapi. Siasa ya taifa letu imekuwa ni siasa ya biashara, na mimi nataka kuomba nyinyi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa miaka 30 akasikika mahali kwa mambo ya ufisadi hata siku moja. Na leo Kenya inavuja ufisadi. Wamama wanalala njaa kwa sababu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Watoto wetu hawana kazi kwa sababu bilioni 2 inaibiwa kila siku. Na sisi tunajua ni kina nani wamesababisha hii ya maneno, na ndio ikawa vigumu mimi na wenzangu kukubali kukaa na wale ambao wanafanya taifa letu livuje. Na vile vile ningependa kuomba wale ambao walituacha wakaenda, waende wafanye siasa yao kwa heshima. Mambo ya matusi, sisi tunajua hivi karibuni mamake ndugu yangu Musalia Mudavadi alikufa, Mama Anna, na yule mtu ambaye alifadhili yale matanga yote alikuwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na si heshima mtu ambaye anakusaidia wakati wa majonzi wewe kutukana yeye na familia yake, hiyo ni kupoteana heshima. Jambo la pili, inaonekana mambo ya gold imeingia kwa mifupa ya viongozi fulani kutoka huko kwetu. Mimi nimebeba msalaba mkubwa sana tangu mwaka wa 92. Nilifanya siasa na baba ya Gideon nikiongoza vijana katika taifa la Kenya. Wakati nikiongoza vijana katika taifa la Kenya, mimi nilikuwa mfanyabiashara na sikutaka mambo yote ya siasa katika biashara yenu, lakini kwa sababu ya ile heshima nilikuwa na mzee Moi, nikasema nitaingia siasa nifanye na huyu mzee. Wakati tulifanya hiyo siasa, uchumi wa taifa hili ulizoroteka mpaka mwisho, na wengi mmesikia watu wakisema YK92 ilifanya taifa la Kenya uchumi ikaharibika. Na mimi nimebeba huo msalaba, na nyinyi hamjajua ni nini ilifanyika. Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wale ambao amuniamini, muende